Mambo vipi mtazamaji wa Moras TV, ni robo fainali, mechi ya mwisho kabisa kukamilisha hatua ya robo fainali ambayo imezikutanisha kati ya Nyakitonto FC na Bwawani FC, na matokeo imekuwa Nyakitonto goli 1, Bwawani FC hawakuibuka na kitu chochote. Basi mbele yangu hapa nina kocha wa Bwawani FC, nitaongea naye atueleze walikwama wapi kimbinu au imekuwaje. Kocha, pole kwa matokeo.
Asante, nashukuru.
Kocha, unaona madhaifu yalikuwa sehemu gani hasa ukashindwa kupata matokeo mbele ya Nyakitonto FC?
Makosa ya kwa ujumla tulifeli kwa sababu kwanza viungo wachezeshaji wa timu hawakucheza vizuri na hakuna mipira waliomtengezea namba 9. Kwa ujumla hapo tulifeli.
Kwa mara kadhaa mlikuwa mnalikaribia lango la mpinzani, shida ilikuwa nini hasa na kushindwa kubadilisha zile nafasi kuwa magoli?
Wepesi wa wachezaji, ya kuwa mwepesi na kuwa na maamuzi ya haraka. Hicho ndicho kilichotukositi zaidi.
Kuna uwezekano kwamba mmesafiri, kwa hiyo wachezaji walikuwa labda wana uchovu.
Hilo nalo linachangia kwa sababu usafiri imekuwa ni changamoto kwetu, na ndio maana umeona tumekuja makundi makundi. Tulitanguliza gari moja, wachezaji 11 ndio wakatangulia, lakini wamekuja wamekaliana. Kwa hiyo hilo nalo limekuwa ni changamoto kwetu.
Lakini kwa ujumla mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, ni mzuri. Siwezi kusema kwamba mchezo ulikuwa ni mbaya, ni mzuri kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kuna sare, kuna kushinda, kuna kushindwa. Kwa hivyo vitu vipo, lazima kama kocha ukubali kwamba vipo. Ndio.
Okay, usimamizi wa ligi hii kwenye hii hatua ya makundi, kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona kutoka kwenye makundi na kwenye hii hatua ya robo finali?
Labda angalau kwenye hii hatua ya robo finali usimamizi umeonekana kama ni mzuri, lakini kwenye hatua za awali kwa kweli kulikuwa na changamoto nyingi. Kulikuwa na changamoto nyingi hasa kwa waamuzi wa pembeni, pia hata maamuzi wakati, kwa sababu nakumbuka kuna mechi iliyochezwa Bwawani kule, waamuzi hawakuwa fair. Ndio.
Okay, basi nakushukuru, nikutakia safari njema.
Haya, asante, nashukuru sana.
Basi huyo ni kocha wa Bwawani FC akiteta nasi akitueleza ni namna gani wameshindwa kutumia nafasi ambazo walizipata na kuwa magoli. Basi kutoka hapa uwanja wa Steboys, hii ni Moras TV na hii ni Kitum Cup. Tukutane kwenye hatua ya nusu fainali ambayo itachezwa hapo tarehe 28 siku ya Jumapili. Asante.